Wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa mtumishi wa Mungu Geoffrey Kaputa wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Tunapatikana Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Ninakushukuru wewe unaendelea kufuatilia chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV, na bila shaka umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akinitumia au akitutumia watumishi wa mahali hapa. Lakini pia pili, ninakushukuru pia wewe, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Bwana amekuwa akikutumia, umekuwa ukishiriki pamoja nasi katika kufadhili ujenzi wa kanisa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe kupitia wewe ambaye Mungu amekutumia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tatu, ninalo ombi ambalo naleta kwako kwamba tunao ujenzi ambao unaendelea, tujakamilisha. Mungu aliyeachilia neema katika maisha yako, ameachilia utele katika maisha yako. Usisite kusapoti kazi ya ujenzi wa nyumba ya maombi na nyumba ya ibada hapa Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Kama mnavyoona nipo ndani ya hema, niko ndani ya hema. Huko nje kuna ukuta ambao unaendelea kujengwa, kwa tunahitaji kukamilisha huo ukuta ambao uko nje, lakini pia tunahitaji fedha kwa ajili ya bati. Hapa tunahitaji kama bandro 5, maana kanisa hili ni kubwa kweli kweli. Tunahitaji kama bandro 5 hivi, lakini pia tunahitaji mbao. Tunahitaji mbao zaidi ya 250. Mbao yani kench zaidi ya 250. Kwa hiyo ni kazi kubwa kweli kweli ambayo tuko nayo hapa. Lakini wewe Mungu amekupa utele, chochote ulicho nacho Bwana alichokujalia, ikumbuke kazi ya Bwana. Usichoke. Yamkini umekuwa ukishiriki katika kutoa, umekuwa ukishiriki katika ujenzi toka tumeanza msingi mpaka hapa, umekuwa ukishiriki. Maandiko yanasema katika Galatia sura ya 6 na mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati usipozimia moyo. Endelea, yamkini umekuwa pamoja nami katika ujenzi wa msingi, kuinua msingi, kuinua ukuta huu mpaka hapa tulipofika. Lakini nataka nikuambie thawabu yako ipo. Usichoke katika kutenda mema. Endelea kutoa tena na tena mpaka hema hili itakapoisha. Watu wanaishi kwenye nyumba za fahari, nyumba nzuri, wana tiles, wana marumaru, lakini cha ajabu wanasahau kazi ya Bwana. Wewe ambaye Mungu amekupa moyo wa kutetema, moyo wa kufanya kazi ya Bwana, usisahau jambo hili. Tunahitaji kumaliza nyumba hii ya maombi, tunahitaji kumaliza nyumba hii ya ibada ili watu wamwabudu Mungu mahali hapa. Hili ni kanisa takatifu linalohubiri utakatifu. Tunahubiri utakatifu wa ndani na nje ya mtu. Tunahubiri utakatifu na tunaamini ya kwamba mtu atahukumiwa katika ngazi kubwa tatu. Ngazi ya kwanza katika roho, ngazi ya pili katika nafsi na pia katika mwili. Kwa hiyo tunaamini katika utakatifu wa mwili, utakatifu wa roho na utakatifu wa nafsi. Kwa hiyo usisite kusapoti huduma mahali hapa. Usisite kutoa chochote ambacho Mungu atakujalia kwa ajili ya kujenga nyumba. Na mawasiliano yetu ni 0745 74 35 59 au 06 06 23 83 95 65 mwisho, 63 mwisho, samahani, 63 mwisho, au 06 13 84 35 59. Mungu wa mbinguni akubariki mwana wa Mungu, wewe ambaye umeguswa katika swala hili la kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwani hatujakamilisha na tunahitaji kukamilisha. Mungu awe pamoja nawe unapofanya jambo hili la imani, na utavuna usipozimia moyo. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Amen.